Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, kuombeana Mwenyezi Mungu na huu usiku mtukufu, usiku wa Ijumaa, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tu yafanyayo. Kila amali njema ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali mbaya ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Kila mwenye madeni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa deni lake. Wanaofunga Mwenyezi Mungu awatakabalie. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini nao Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawatakabalia kwa yale mema wayafanyayo. Amin, amin. Darasa letu katika masala tuko katika kuelezea waliowatwa. Mwanamke akiachwa, wazazi tuweni makini. Haitakiwi mwanamke amepewa talaka yeye atoke, au mume amtoe, au mzee amwambie toka basi, maadamu ameshakuacha toka uje zako. Ni makosa. Wanaume wengi twakosea wakati tunapokosana na wake zetu kuchukua hatua ya kumfukuza nyumbani. Tumeruhusiwa wakati mmoja tu kutukua nafasi kama hiyo ya kumtoa mke nyumbani, ikiwa yule mke una uthibitisho ya kuwa yuwakuendea kinyume au yuwakuchafulia kitanda chako. Hapa illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila wakiwa watafanya zinaa iliyokuwa wazi. Sasa hapo tumeruhusiwa tumfukuze ule mke, lakini kosa jingine lolote, la tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoweni majumbani mwao. Wewe unapomuoa mke ukamkodishia ukamleta katika nyumba yako ulioijenga wewe, sharia maadamu wewe umemuoa yeye, nyumba yahesabiwa wakati ule yeye ndiye malikatul bait, king of the house, yeye ndiye mtawali wa ile nyumba. Si kikanuni, ni kisharia ya kidini. Yani maadamu yeye aitwa mke wako, yeye ndiye mtawala wa nyumba. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu atusemaje, la tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoweni majumbani mwao. Na ni ada na ni dasturi na ni kawaida, sikuwa mume henda kuketi kwa mke, ni ada kuanzia zamani, mke huya kuketi kwa nani? Kwa mume. Lakini maadamu amekuja kwako na ni mke wako, nyumba yaambiwa ni yake. Na ndiyo ukaona katika zile stages za mume aliyopewa katika kuweza kutaka kusuluhisha, alipoambiwa kwamba mtu yoyote ambaye kwamba aogopea kwa mke wake nushuzan, mwanamke umemuona ataka kutoka taani, zile stages ambazo kwamba tumetakiwa tuzitukue, moja katika hizo tumeambiwa wahjuruhunna fil madhaji'i, ni wewe umwepuke, hukuambiwa muepushe.
Si wewe umtoe yeye chumbani, umeambiwa wewe toka chumbani. Bal baadhi ya wanazuoni wameifasiri aya wadhribuhunna, akasema maana yake sikumpiga. Wakasema katika lugha ya Kiarabu dharb haitumiki kwa kupiga kuliko kutumika kusafiri. Dharbu katika lugha ya Kiarabu utaona katika aya tofauti tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea yadhribuna fil ardhi, sio hupigana, husafiri. Wakatumia kwamba wadhribuhunna, mwanzo wahjuruhunna fil madhaji'i, mkimbie sehemu ya kulala, kisha wadhribuhunna, yani wasafirini muwawache. Wakaitumia aya kusema wadhribuhunna kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu asema ni kusafiri. Sasa si pale umemkimbia chumbani, bado maadamu uko ndani ya nyumba amekukoma hapa, utaniata huku uendapo kufuata, safiri safiri kuiata ile nyumba, nenda mtaa mwingine, nenda hoteli. Almuhimu, hii aya wakaitolea na istishhadi katika lugha ya Kiarabu maana mengi sana ya kuonesha kwamba kilma cha dharb hapa kimekusudiwa kwa maana ya kusafiri. Sasa ni makosa tufanyavo, first step kutakapokutokea ugomvi, silaha kubwa mume aitumiao, kwenda zako, kwenda zako kwenu, toka nyumbani kwangu, ni makosa. Na mke hafai kutoka ila akijua, na nikisema kujua, amejua yakini kwamba lao nikibaki hapa, huyu mume ni mtu ambaye kwamba bondea. Unajua maana bondea, mtu akupigana mangumi, hata nitwanga ngumi tu huyu. Maanake jamanini, wallahi mimi nasema kama kuna mwanamume astahiki kupigwa ni mwanamume apigao wanawake. Mwanamke hapigwi hata akikufanyia jambo gani, kwa sababu tukadirie mke umekuja mfuma na mwanamume kitandani. Kama ilikuwa sharia imesema kuna pingu za maisha, hapo tungesema miskini hana ndia, tabaki na aibu ile maisha. Lakini la, umemuona maana amekuonesha kuwa clear hakutaki, basi nenda zako, usintie maradhi, simuumize kijana cha watu, muate tuende zake, mwambie toka na hizo hizo nguo ulofanyia hicho kitendo toka nazo basi, lakini kilibakiacho kisokuwa hicho kiate hapa hapa, nenda zako. Lakini haina haja kupigana makonde, vijana mangumi, wengine mpaka wakati peana na ma P3, wengine mpaka wakapelekana na hospitali, wengine wakapelekana na mapolisi. Sikia mume na mke wamepigana, aibu. Kwa hiyo mke asiwe na haraka ya kutoka. Kuna wanawake wengine na wao wameweka, kwani sina kwetu? Mungu hakusema kwamba nenda kwenu. Amekwambia wala yakhrujna, na wao wenyewe pia wasitoke. Sisi tusiwatoe, na wao wakakatazwa kufanya nini? Kutoka. Mungu amejua kwamba wewe umezaliwa una kwenu, kwani mi yatima? Hata yatima ana kwao. Alokuambia yatima asiokuwa na kwao nani? Sasa ni makosa. Sasa mume akimuata mke, tumeelezea zile zigawanyo za kuwata. Ukimuacha talaka rajia, kwa maana talaka moja au talaka mbili, sawa iwe ni talaka mbili kwa maana ni ya pili, ushawahi kumwacha ya kwanza, au ni mbili umemwacha moja kwa moja mbili, huyu waitwa ni mtalak, talaka rajia. Huyu hana tofauti na mke wako ila katika jambo moja tu, hufai kuwa privacy wewe na yeye basi, yani hamufai kulala pamoja, lakini mwafaa kuzungumza, mwafaa kupigiana simu, mwafaa kumuita, yani mahala ukazungumza mbele ya watu wewe na yeye, kukaa privacy tu wewe na yeye basi, haitakiwi. Lakini haimaanishi kwamba mtu Zaid amemuata Hindu, Talaka moja au mbili. Hindu, Zaidi akamwambia Hindu, nataka kuonane tuzungumze. Aje na ninja njoo na lipstiki, tia wanda, jipambe, nyezi eke upande, ipambe hata ushinda siku ya harusi. Musikae faragha tu, akikuona awe humiza mate, mwambie hakuna haja kumiza mate, huna haja hata kuozeshwa, sema tu mmekurudia basi. Tumefahamu? Tumefahamu hapa. Manake saa ingine mume na mke wameatana talaka moja, hata ati akitaka jambo atampigia ndugu yake, bro, shemeji, hebu zungumza na sister yako, mwambie kwa nini wewe na yeye msizungumze? Hule bado aitwa ni nani yako? Mke wako. Wewe ukifa atakurithi, yeye akifa wewe utafanya nini? Utamrithi. Ni lazima umpe chakula kama ulivyokuwa ukimpa ni mkeo, sio sasa amekuwa ati umemwata talaka moja, ulikuwa ukimpa pishori, sasa kidheri. Haifai. Kile kile chakula uliokuwa ukimlisha wakati ni mke wako, lazima umlishe kile kile. Ile ile nyumba uliokuwa ukimuweka, sio wakati ulikuwa ukiketi na yeye alikuwa kuna chumba kina AC, ukimpa talaka tu, kitu cha kwanza umkatie AC, haifai, haramu. Ilikuwa una gari umpokonye gari, haifai. Ule ni mke wako, ule ni mke wako. Ila ikiwa sababu ya kumpa talaka ni nashaza, sababu ya kumpa talaka ni yeye mke alitoka kwenye taa, yeye ndo hakutaki, sikutaki tena. Sababu gani mwanamke mcha Mwenyezi Mungu, sitaki tena kuwa na wewe. Sasa muko katika kurekebisha, kusuluhisha, mwaita nini kimombo, kizungu? Kusuluhisha, yani muko katika kufanya maslahi, ha? Reconciliation. Haya, hiyo reconciliation mwafanya, yani mwajaribu kutaka maslahi warudiane. Huyu wazazi hujaribu kuzungumza na upande hunu na huyu zungumza upande hunu. Sasa lakini alomkataa mwenzake ni nani? Tuko hapa, ni nani? Ni mke. Mke akimkataa mume huban, hailazimu kupewa kula, hailazimu kupewa mavazi, hailazimu kupewa malazi, hailazimu kupewa tiba. Mke, tusikize vizuri, mke amemkataa. Wajua kuna tofauti, kuna kugombana, kuna basi tu. Na mara nyingi hii hutokea kwa sababu gani? Umeoa mke wa pili au umeoa watatu au umeoa wanne, basi mke melepuka, madamu umeoa na mimi sikutaki tena. Dhambi yangu ni ipi? Kuoa tu yani ndio dhambi? Sio kuwa umeoa na huna uwezo. Tufahamiane, hivi vitu viwili tofauti. Wajua, wakati kunapokuwa na maelewano baina mume na mke, hunu ndio kweli, mke huweza akakustahimilia hata yasostahamilika. Huba zikiweko na mapenzi, mke huweza akakustahimilia hata lisostahamilika. Yaani wewe siku ingine hupata chakula, siku ingine hupati, lakini wewe umepata zare, umekwenda ukaoa kwingine, basi kutafufuliwa ambao kwamba yalikuwa hako. We mwenyewe kunilisha mimi alikuwa huwezi, kama alikuwa sikulishi wewe ungekuwa hai mpaka leo. Lakini kwambia mimi nilikuwa nikijilisha mwenyewe, endelea. Na pangine miskini, wajua saa ingine wanawake humhukumu mume kwa makosa ambayo kwamba sio. We mwenyewe maskini, humwambia mke, humwambia mume, wewe mwenyewe maskini koko walideni mtuzi qardha.
Huna uweza bwankurutu, henda ukaengeza na wapili. Mume amjibu, mke wangu, mimi sikuoa kwamba nina uweza, ule mke hunisimamia kila kitu, hata kichochote. Mimi ule mke mai koko kuni koko. Sasa hapa mume kuoa mke wa pili ni makosa? Sisi twamwambia mume haifai kuengeza ila uwe na uwezo. Lakini mke amemwambia mume, mimi sina haja, mimi mwenyewe uwezo ninao, usiniangalie na chochote, mimi takuangalia wewe. Je, huyu mume kwenda kuoa mke wa pili ni makosa hapa? Tutamwambia hufai kuoa kwa sababu wewe hata huyu humtimizii. Kama ulikuwa humtimizii mingine sawa, lakini humtimizii huyu, humtimizii nini? Asema chakula. Kwani ukienda ukioa huku kitapungua tena kile ambacho kwamba ukikipeleka? La, mimi ule uweza wangu ule ule nitaupeleka vile vile, huku sipeleki chochote, huku hata tupa ya mai ya msikitini sipeki. Sawa? Si zamani nilikwambia bure ni wapi? Msikitini. Siku hizi hata msikitini hakuna bure tena, huko msikitini ndo kwenye gharama, ukaenda na viatu urudi nazo kuna gharama zaidi, maana msikitini hata mai ya kunwa hakuna siku hizi. Sasa wewe kule nyumba nyingine hupeleki chochote, wewe chembe cha Waarabu mahmul mashmul, umebebwa kila kitu. Hapa mke twamwambia huna haki ya kusema mume hakuangalii, kwa sababu mume kule kwingine hakudaiwa chochote. Sasa hapa mke akikasirika, tutamwambia ni mke ametoka taani. Sasa huyu mke akimkasirikia mume, hujikosesha chakula, hujikosesha mavazi, hujikosesha matibabu, kadhalika alatu tandhifi, sabuni haimlazimu mwate aoge na maji ya kisima hivi hivi, usimpe sabuni, usimpe za kujipambia zozote, ampambie nani wewe na yeye hamusikizani? Tumefahamu hapa. Lakini mke ni wewe umemkorofisha, au ni sababu ambayo kwamba mumekosana wewe na yeye, umemwambia neno akakujibu makosa, mukalepuana, mukahatana. Si yeye ameanza kutoka taani, mumekosana kawaida baina mume na mke, ukamuata. Twakwambia ndiyo umemuata, lakini lazima umwangalie chakula kama kawaida, kama ilivyokuwa ukimpelekea kawaida, umwangalie kama mkeo. Yale ambayo kwamba ni lazima mtu kumwangalia mkewe, umwangalie. Tumefahamu vizuri hapa. Mke alioata talaka moja au talaka mbili huangaliwa kama kawaida, ila ikiwa ametoka twani. Huyo tumemfahamu sawa hapa vizuri. Mambo yanayolazimu kumfanyia mtalaka wako ni lazima umpe nyumba kwa muda wa ule atakayekuketi eda. Eda lake la muda gani? Ni hedhi tatu, yani ni tahara tatu kwa muda wa tahara tatu, ni miezi mitatu kwa muda wa miezi mitatu. Ana mimba mpaka azae ile mimba. Tumefahamu hapa vizuri. Na yeye mke ni lazima ajilazimishe nyumbani, na hapa ndipo pana uzito. Sikizeni makini wanaume, muelezee walioko nyuma yenu. Mwanamke akiatwa talaka moja au talaka mbili, kawaida mara nyingi huwa hakuna communication baina tena mume na mke, si ndio ilivyo? Ni nadira kukuta mtu na mtalaka wake wa talaka moja au talaka mbili kuna communication. Kinyume akimwata talaka tatu, sasa ibilisi ndio huingia kati. Salama? Ah, kuna cha salama? Na wewe uko mbali na mimi sasa, sijui kama nitapata tena kama wewe. Walipoata na talaka moja na mbili walikuwa wakionana, salamu alaykum, salamu, hasira, na ule ni mkeo. Lakini wanaoatana talaka tatu ndo mawasiliano, communication huwa nzuri Na tamu na ya laini. Lakini talaka moja na talaka mbili hawaasiliani. Sasa musiasiliane, lakini mke elewa kwamba bado wewe wahesabiwa ni mke, kwa maana hufai kutoka, hufai kwenda, hufai kurudi, hufai kusafiri ila kwa idhini ya nani? Idhini ya nani? Ya mtalaka wako. Yaani tunasema ya mume wako, ni mume wako. Sasa atasema, sikizeni vizuri, hapa ndipo napataka. Na mimi mume wangu hanikatazi kwenda kokote. Kulikuwa na wema. Wajua kuna watu kuna waume wamewaambia wake zao lugha hii, mke wangu haina haja kila saa unipigie simu, mume wangu nitakwenda mahala fulani, mume wangu nitakwenda kwenye nini. Mahala popote Mwenyezi Mungu aparuhusu uende, nenda. Mahala popote Mwenyezi Mungu haparuhusu ukenda, jukumu ni lako, si langu. Sababu we mwenyewe wajua zuri ni lipi, baya ni lipi. Harusi yoyote ikiwa harusi kama ile iko kwa misingi ya Kiislamu, ruhusa wende. Ikiwa haina misingi ya Kiislamu, si ruhusa wende. Ukifika ukiona kuna mukhalafa wowote, wanaume wameingia holini, wanaume ndio waingia holini, au wanaume ndio wanaosafu wanawake, au mwanamume ndio apokea kadi mlangoni. Usiwe na haja kumpa kadi, rudi nayo hiyo kadi, utanipa mimi. Usiingie. Ukiingia, kwa hiyo mimi nimeshakuruhusu harusi yoyote, wewe angalia ile harusi ina misingi ya Kiislamu au haina. Ikiwa haina misingi ya Kiislamu, hata kama ya mamako huolewa, usende. Sasa si wameambiana haya mazuri, lakini waliambiana wakati gani? Hisani iko, mahaba yako. Sasa mahaba hakuna, hisani hakuna. Je, nafaa kutukua afaa kutukua ile ruhusa ya pale kabla haijatoka talaka ndo aendelee nayo? La. Ni mfano wa mimi na wewe. Nakupa na mfano mwingine uelewe. Mimi na wewe relationship yetu nzuri sana. Yani Kiswahili sisi unena hupokonya na zakanwani. Waswahili ukisikia ukasema ule ukitaka kumwambia mwambie fulani, manake fulani ndio rafiki yake, hupokonana za kananwi. Yani mimi naweza kuwa wewe wala nikakitoa kile chakula kwenye mdomo wako nikakila mimi na usikasirike. Kuna urafiki zaidi ya huu? Mumenifahamu? Yani mimi na wewe, mimi naweza kuwa natafuna au hula nyama ete mimi ukaitoa mdomoni ukaila wewe na mimi hakuna neno rafiki yangu. Kuna urafiki zaidi ya huu? Lakini kukatokea misunderstand baina mimi na wewe, bwana wewe, naibaki salamu tu. Tuko vizuri hapa? Kukatokea misunderstand baina mimi na wewe, nikakwambia bwana, sasa ilobakia na ibaki salamu. Lakini hapo kabla ya sijakwambia neno hili, ilikuwa nikikwambia bwana, ukitaka changu ni chako na chako ni changu. Je, baada ya kutokea hii misunderstanding, wafaa kutukua changu bila ruhusa yangu? Mimi sijakwambia usitukue, lakini nishakwambia mimi na wewe ilobaki sasa ni salamu, lakini sijakwambia na changu usitukue tena. Lakini moja kwa moja yafahamika kwamba maadamu ibaki ni salamu, ni kwamba na sasa kuna baadhi ya mambo lazima tuyafanye nini? Tuyaban, tuyablock, tuyakataze, tuyazuilie. Sasa wewe huyu mke na mumewe walikuwa na hisani, atakapokwenda ilikuwa ruhusa yake ni shuga lake, si ndio? Lakini yeo wameatana. Manake mara nyingi utakuta wanawake walioatana na waume zao, si Aprili yao, watakwambia ustadh, mi mume wangu aniata na hata simu hanipigii, sasa nina harusi ya dadangu nende. Mwambie usende. Kwa nini ustadhi, mume wangu lakini alikuwa hanikatazi? Muombe ruhusa. Ah, hazungumzi na basi, keti nyumbani. Mawili, muombe ruhusa au baki nyumbani. Lakini mwanamke akitoka Na yeye bila kumtaka ruhusa mumewe baada ya kuwa ameatwa, ajue ametoka, hana radhi za Mungu. Ila ikiwa yule mume alimuoa yule mwanamke alikuwa akifanya kazi, mume akamkubalia kufanya kazi, hatumkatazi kwenda kazini, lakini kuna kwenda kazini, kuna na kwenda sijui kutazama jirani, kutazi. Haya yote yahitaji ruhusa mpya. Hafai kwenda kumwangalia mgonjwa hospitali ila kwa nini? Kwa ruhusa ya nani? Ya mumewe. Muko na mimi jamanini? Sio wewe binti yako ameatwa tena humfungia na safari. Kuna watu wengine wasipokuwa na akili, wate niwaite hawana akili. Binti yao ameatwa, ndo mwambia usijali, usijali, my baby, sijui ndo atamuita jina gani, my daughter, nenda kwa fulani mwambie akupe tikiti ya umra. La haula wala quwwata illa. We mke wa watu ifungia safari tu. We mke wa watu wewe, wenda umra, wenda kufanya umra, wenda kufanya nini wewe? Hizo umra zitakuwapiza, zitakulani. Jamanini, mambo hayafanywi tu namna hii. Mtu amekosana na mumewe, khalas, watu wataka kumpumbaza, amemwata talaka tatu. Mulazamatul maskan ni lazima, hatoki ila kwa idhini ya mume. Ameatwa talaka tatu, huyo hako tena chini ya mume, kwa sababu hailazimu kupewa maskan, hailazimu kupewa kula, hailazimu kupewa nguo, yalazimu kupewa maskan, ila ikiwa ana mimba. Tutakuja kumwelezea huyu wa talaka tatu. Lakini talaka moja au mbili akiachwa hafai kutoka ila kwa idhini ya nani? Mumewe. Na mume ni lazima amuangalie. Lao hakuangalii, siseme mimi mume wangu hata haniangalii, wafaa kwenda kumshtaki kwa kadhi, hanipi chakula, hanilipii nyumba, lazima kuangalie. Na ikiwa una mimba akulishe mpaka uizae ile mimba. Kwa hiyo tumefahamu hapa vizuri, wazazi tusiwe haraka kumwambia binti toka. Binti akitoka mwenyewe khalas, amempunguzia mume kazi. Binti akitolewa na mume ana haki kudai pesa za nyumba, pesa za kula, pesa za kulala, pesa za mavazi, pesa za matibabu. Kuna tofauti kutoka mwenyewe na kutolewa. Hapa nimetawilisha sana kwa sababu wengi twakosea katika hapa. Nafikiri imefahamika hii ni nukta. Mke alioata talaka moja, mke alioata talaka mbili, bado ahesabiwa ni mke. Tofauti ni jambo moja tu baina yeye na ule alomuata, hawafai kukaa faragha, na umeelewa maana ya kukaa faragha. Lakini aweza nyumbani, kuna na watoto, akaja akamuona mke akawa ameipamba, hakuna neno. Mke amevaa net dress, hakuna neno. Wasikae privacy, wasiketi faragha. Lakini sio amekuya mumeo tu umefinika, salamu alaykum, salamu, mzima mzima, msitiri nani? Huo ni mumeo. Wanazuoni watuambia tena ni uzuri ampambie au amvalie nguo ambayo hayajaliwa kumvalia, hasa pengine kumbe mke wangu naye una zombo, una mwendo, aone mambo ataharaki, basi mke wangu si basi, sasa vita paka lini bwana, tuntoka mbali mimi na wewe, fahali limeona sasa limesahau yote namna hiyo. Lakini wewe ndo ati mume wako yao ndo mwenyewe umeatawazi namna ile, akikutokea law ittala'ta alayhi la wallaita minhu firaran wala mulita minhu ru'ba. He, ukimwona bismillah, nani ami mke wako, he, mbona umekuwa namna hii wewe? Haitakiwi, makosa. Kwa hiyo huyu tumemfahamu. Kadhalika tulielezea kule nyuma kwamba mume ana haki ya kumregelea wakati wowote bila ya kutaka ushauri wa fulani wala kumtaka idhini ule mke, nataka nkurudie. Hakuna nataka nkurudie, wewe mwambie tu nishakurudisha katika ndoa yangu. Haya, sasa kuna wawili wamebakia, bainuna sughra na bainuna kubra.
Mwanamke aloatwa bainuna sughra, huyu hulazimu, yani umemwata mwanamke talaka ya kununua, umemwata mwanamke talaka ya kununua au ewa talaka ya kununua, huyu mwanamke ni lazima umpe sehemu ya kukaa, lakini si lazima kumpa kula, lakini sehemu ya kukaa ni lazima umlipie. Kula si lazima, ila akiwa na mimba, akiwa na mimba itakulazimu umlishe, na humlishi yeye, wailisha ile mimba. Lakini sasa haiwezi kuilisha mimba bila kula ya yeye. Sio tena umwambie mimi nakulisha hiyo mimba basi takupa maziwa tu, maanake huyu kijana apenda maziwa. Chakula umpe yeye anachokula yeye. Kama upija sima mpige kwa masima, kama upija mihogo mpige kwa mihogo, kama upija majimbi mpige kwa majimbi, kama nzidheri sukume kwa zidheri, lakini mpe yeye chakula cha kisawa sawa. Kadhalika mwanamke ulomwata talaka tatu, umemwata ya kwanza ukamregelea, ukamwata ya pili ukamregelea, ukamwata ya tatu, huyu pia hana kula, humpi mavazi, humpi malazi, humpi mavazi, humpi matibabu, humpi vitu vya kupambia, utampa kukaa tu. Ila huyu ulomwata talaka tatu haimlazimu yeye kukuregesha, kukufanya nini, kukutaka ruhusa akitaka kutoka, kwa sababu hakuna tena relation yoyote between you na yeye, hakuna alaka, hakuna alaka ilofungamanisha baina wewe na yeye. Ukifa hakurithi, akifa humrithi. Mwanamke umemwata talaka ngapi? Tatu. Ukimwata talaka tatu, huyu wewe wafaa kumlipia sehemu ya kukaa tu. Pale anapokaa utamlipia mpaka amalize leda, lakini humlipii kula wala humtilii med wala wala wala, ni pahala pa kukaa tu basi. Na yeye aruhusiwa kwenda atakapo apendapo, hana haja ya kukuaga wewe, sababu hakuna alaka, ingawa ni lazima mulazamatul maskan. Na miskini, matatizo ya wanawake. Mwanamke akiapa, jamanini, twapenda sisi wanaume ndo mababa au ni makaka za wanawake. Sisi ndo tulioambiwa arrijalu qawwamuna, qiwam, wenye kuwasimamia. Kuna wanawake wakiatwa ndio tayari sasa ataipamba ulimwengu. Ule alikuwa akitoka na ninja, mbona sasa ametoka wazi, kunani salama? Jamanini, hili eda si haki ya mume tu, ni haki yako wewe na ni haki ya nani? Allah. Allah. Na tukija katika masala ya mwanamke kujipamba, jamanini, wallahi Qur'ani imezungumzia. Hebu aya walqawaidu minan nisai la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yadhana thiyabahunna, lakini ghaira mutabarrijatin bizina. Kisha Mwenyezi Mungu awazungumzia alqawaidu minan nisa. Mwajua maana alqawaidu? Zizere, zizere. Sijui wengine waitwaje kizungu kizere, zihababa, zihababa ndo alqawaidu minan nisai allati la yarjuna nikahan, hatarajii tena kuolewa, manake hakuna mume aweza kampenda. Ukimwona hana tena meno, uso umekundana kundana. Angalia huyu mwanamke huyu, Mwenyezi Mungu aelezea kwamba falaisa alaihinna junah, hakuna makosa an yadhana thiyabahunna, kuweka nguo, yani kutojitanda, kutojifinika akiwa nyumbani, lakini akaweka sharti ghaira mutabarrijatin Bizina, asidhihirishe pambo kizere, hata kizere. Na Mungu akasema wa an yastafifna, lakini wakikataa kutojiatawazi ni bora, yani wakawa watajifunika hata vizere, ikiwa watajisitiri ni bora. Sasa we kizere ameambiwa asijipambe, ha wewe mwanamke bado watamanika huya ipamba. Kwanza niwape kitu kimoja, ukimwona mwanamke apenda sana kujipamba ni alama si mzuri. Ukimwona mwanamke apenda sana kujipamba hatoki saluni, ni alama ya kuwa hoyo mwanamke si mzuri. Manake kizuri huhitaji pambo, kizuri mtu mpaka kuipamba. Manake we pale usemapo nitaka kutengeza nyumba yangu, manake ina nini? Mtu aje kwako akwambie bwana, hii nyumba utakaoitengeze, utamuuliza kwani ina makosa gani, au sio? Bwana, hili gari lako utaka ulipambe pambe, kwani ni chafu? Ukimwona mtu apenda penda mno kuipamba, yua huyu. Na siku hizi simekuwa si mapambo ya mtu huipamba, akipigwa na mvua utafunga mato, huwezi tena kumwangalia. Yaani amekwenda kuishaliki mpaka sasa. Au wewe ulolala naye umemuona mwanamke amekuya siku hiyo hung'ara kama hurlaini, umelala naye usiku, umeinuka kwenda kuswali tahajudi, zile rangi rangi zimetoka sasa. Usome Ayatul Kursi uone umelala na shetani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu. Kunani? Si shetani. Mimi mkeo, mbona umebadilika namna hii? Kumbe ni hiyo makeup hizo zilikuwa zimembadilisha, amekuwa mwingine na sasa umemuona mwingine. Mtu huyu, wanawake wengi hawajiamini, mpaka wewe na makeup ndo waweza kuwa mbele za watu. Jiamini. Kwa hiyo angalia masala ya wanawake kujipamba, jamanini, ni hatari sana. Sharia imeweka strictly sana sana sana, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ayyuma mra'atin kharajat muta'attira mutazayina famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Hakujitia mafuta ile mutazayina, basi yatosha. Mwanamke yoyote atakaye kutoka amejipamba. Leo mabinti wetu wote wakaenda kazini hujipamba. Ikiwa hakutia lipstick atatia lip shiner, ikiwa hakutia lip shiner atatia wanda. Nenda wewe na sehemu nyingine zitengo za Kiislamu, utasikia hii benki ya Kiislamu. Kwanza kwamba Uislamu hakuna ni ile wanawake kujipamba. Kama kweli jamani, benki ya Kiislamu yataka misingi ya Kiislamu kwenye pesa na kimaadili, au sio? Sasa wao ati maadili ya pesa ya Kiislamu, lakini maadili ya wafanyaji kazi si ya Kiislamu. Ni Uislamu. Uislamu ulituambia namna hiyo, na ulituambia udkhulu fi silmi kafa, kama alokufa hufa yote mwili mzima. Nyi uingia nusu nusu, hakuna kuingia nusu nusu. Benki ya Kiislamu kwa maana wao mavazi yao yafanana na Uislamu, maadili yao yenda Kiislamu, muamala wao wenda Kiislamu. Sio wavalishwe mavazi yatangua na Uislamu. Hautakubali vipi kisha huyu kwamba ataamiliana na wewe Kiislamu? Ye mwenyewe ule Uislamu haukuwa transparent kwake yeye, lam yatajassad alislamu fihi, ule Uislamu haujavaa vazi kwake yeye. Ni kwa mwanzo waone wana vazi la Kiislamu, maweko ya Kiislamu, wanawake wameipamba, utafikiri wenda harusini, kumbe wako kazini. Wewe huuza bidhaa, huuza sera, hujiuza wewe. Maana ukiingia badala kumuuliza muna akaunti gani, utamuuliza samani dada, we akaunti yako imejaa, maanake umeolewa. Ambia we mzee bwana, hebu jiheshimu, umekuja hapa kutongoza. Lazima nikutongoze wewe, wanaambia nitongoza. Unajua kuna wanawake wengine, hatusemi mwanamume kuwa namna hiyo, lakini kuna mwanamke hukwambia nitongoza. Sasa tutamwambia mwanzo umekosa wewe heshima, mwanamke jiheshimu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotwambia dhalika adna an yu'rafna, kwamba wale wanawake watakapojistiri, kitu cha kwanza hawatojulikana, na ikiwa hakujulikana fala yudhaina, hawezi kuudhiwa, hawezi kukosewa heshima. Wallahi, Sisi Waislamu lao tungeifuata Qur'ani ilivyotuelezea, hatungeishi kwa maisha ya dharubu, tungeishi maisha ya raha. Lakini tulipokhalifu Qur'ani tupata tabu. Kwa hiyo katika masala ya kujipamba wanawake, sisi wanaume twakosea sana. Usimkubalie binti yako atoke na yeye amejipamba. Usimkubalie mke wako atoka na yeye amejipamba, hakuna ruhusa. Mwambia anatia hina tu vidoleni tu. Suala hina ni pambo au ni tishio? Mwenyezi Mungu asemaje? Wala yubdina zinatahunna illa. Na angalia aya, angalia hikma ya Mwenyezi Mungu aliposema wasidhihirishe. Mungu hakusema msijipambe. Katika Uislamu mwanamke hakukatazwa kabisa kujipamba, ameruhusiwa sana, lakini ameambiwa ukijipamba pambo lako wala yubdina, usidhihirishe pambo illa libuulatihinna. Kwanza hakikisha ukijipamba pambo lako mwanzo ataliona ni nani? Buula. Tuulize leo wake zetu wakijipamba mwanzo twaona sisi au sisi upata hizo walbaqiyatu? Akirudi harusini na wewe ndio umuone. Pengine ukimuuliza mke wangu kwenda na leso harusini, naivua ile kanzu ilikuwa na joto, ilikuwa na joto kwa mumeo kule holi ilikuwa haina joto. Haula wala quwwata illa billah. Lakini tumewazowezesha sisi. Wao husema, wanawake wengine hudai sema, mimi mume wangu hata nikimpambia hata haniangalia, hata siku moja hajanambia umpendeza. Wewe usijipambe kwamba akwambie umependeza. Kwani wewe kwenda harusini kila uingiao kwambia umependeza, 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 umependeza. Kusengine ukenda wanawake ndani wako kusengenya, maangalie nayo yule. Hanye gani zile alofunga? Allah, utafikiri sisi mjini wa alfajiri. Wewe mwenyewe umemaliza senti saluni, huku watu kila mmoja hucha kupiga picha na wewe. Fanya kwamba wewe atakiwa umpambie mumeo. Mwenyezi Mungu amekwambia katika Qur'ani, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, upate thawabu. Kwa hiyo ni makosa mwanamke atia kiatwa tayari. Sasa alikuwa akivaa ninja, sasa havai tena ninja. Tena havai ninja ni kwamba hatoki tu uso wazi na uso una na pambo. Wallahi, mwanamke atakaye kutoka na pambo na wazi, guu mwanda guu pili dhambi. Ye atoke atokapo ahisabu dhambi kwenda mpaka afikapo na kurudi mpaka anapofika. Na wewe mume unayemridhia mkeo namna hiyo, dhambi dhambi. Na wewe baba unamruhusia binti yako namna hiyo, dhambi. Sikubali mke wako atoke amejitia wanja, mke wako atoke amejitia perfume, mke wako atoke amejitia lipstick wazi. Wajua ni kweli wanazuoni wamekhtalifiana, je, uso ni tupu au si tupu? Ni wamekhtalifiana, na mimi nitakwambia pia tukua ikhtilafu, lakini hakuna mwanachuoni alokhtalifiana. Je, mwanamke akiji makeup afaa kuonekana? Hakuna mwanachuoni hata mmoja alosema mwanamke akiji makeup afaa kuonekana. Sababu kwa nini hakuna? Sababu la ijtihada ma'a nas, hakuna kutofautiana ikiwa nasi iko. Nasi ya Qur'ani yasema wala yubdina zinatahunna. Hii ni nasi ya Qur'ani, sinulize rawahu, maana kuna wengine hata aya ukimpa ukwambia rawahu iko kwenye kitabu gani? Iko kwenye Qur'ani. Sasa kama we Qur'ani yako haina ni yako. Kwa hiyo wanawake ni makosa wakiatwa waanze sasa fungua mbwa atoke avae shuga la kujibana, ati yeye ataka kumtia machungu nani? Mume wake. Na pangine apate mume, mume mwenyewe hana maadili. Kwa hiyo kuna na sisi wanaume na sisi si haba. Mimi nimekosana, mtu amekosana na mkewe, sipigie mifano, mtu amekosana na mkewe, basi ndio siku ya pili ataka kupita na ule mke atakaye kumuoa, hukutaka kumuonesha huyu. Sasa yeye mume si amepita naye na huyu ataka kumuonesha, kama wewe hunitambui watu ndiani na mimi hunisema, apite mbele, mume wake amekaa na watu, amuoneshe, Kama wewe huniyui kama mimi chombo, angalia mimi amepita na nguo zimembana, wanaume pale wamesema sisi, chombo cha nani hichi? Ili amuoneshe mumewe kama wewe hunitambui, lakini kuna watu hugongana ndiani kwa ajili yangu mimi. Makosa ni makosa. Kiwa mume amekuonesha ubaya, wewe onesha haya. Kiwa mume amekuonesha kukosa hishma, wewe onesha hishma. Kwa hiyo ni makosa mwanamke akiatwa tu ule uzurura huku huku huku, mara safari. Hata kama ulikuwa umezoea kwenda Dubai, ukiatwa mwanzo ketieda. Au wataka kusafiri, muombe mume wako ruhusa. Ila sikiliza, una safari ya hija na mume amekuruhusu, bahati mbaya kabla ya safari kukatokea nini? Ha? Mgongano, na wewe ushai apply ile safari, hapo sawa. Tuko mke amemuomba mumewe, mume wangu mimi nitaka kwenda Maka maraini, brother yangu yuenda au sister yangu yuenda au mamangu nitaka nende naye. Mume akamwambia ruhusa, nenda. Mke akaanza process, ashaanza process, pangine zishakamilika, kukatokea mgongano, mume akamtwanga talaka. Tumemwambia mke akafanye nini? Akae eda, si ndio? Tumemwambia ndio, kaeda. Kukaeda kwake haimaanishi kwamba hafai kwenda safari ya hija. Sasa mume akimuaga wakati ono atamwambia sitaki. Hataka kwambia sitaki kwa sababu alikupa ruhusa mwanzo na ushafanya ijraati, una ruhusa kufanya nini? Kwenda. Au yeye akulipe zile gharama zote. Mume akwambie usende na gharama zako hizi, utakwenda wakati ukimaliza eda, hapo sawa. Lakini usende tu ziruke kipepo, a nani atanipa tena safari mara pili? Si alimpa ruhusa mwanzo yeye? Tuko hapa. Huyu aliotoa talaka moja au talaka mbili, ama talaka tatu, hana kuomba ruhusa, nenda tu hija. Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo mwanamke aliotoa talaka tatu huyu na aliotoa talaka moja mbili hawakukatazwa kujipamba, lakini aliotoa talaka moja au mbili haruhusiwi kutoka ila kwa idhini ya mume. Aliotoa talaka tatu aruhusiwa kutoka, si lazima idhini ya mume. Kuna mmoja amebakia, mwanamke alofiliwa na mumewe. Hapo ndipo pana kazi. Mwanamke alofiliwa na mumewe, tusikizeni vizuri hapa, manake sisi haswa Waswahili kuna eda la Kiswahili, kuna na eda la kisharia. Kawaida, sikizeni vizuri hapa. Kawaida mke wako hafai kuzungumza na mimi ila kwa dharura na kwa kimisingi ya sharia. Mke wangu haruhusiwi kuzungumza na wewe ila kwa dharura. Mwenyezi Mungu hakukataza wanaume kuzungumza na wanawake, lakini aliweka sharuti fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi. Bas, mukizungumza musilegezelegeze sauti, mkawa mkutekezana tekezana tena mpaka mtu akawa sasa vipi anjigonga nini yule, mbona legezea legezea ama hiyo ndo haitakiwi. Zungumza naye. Angalia, mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma Yemen, wewe ukiwa wanawake wa Sanaa, ukiwa umepiga simu wamtaka mtu, akishika simu hasemi yeye mwanzo, si kama wakwetu, halo nani, yeye kuuliza wewe umepigiwa simu, halo hiyo ya nini, susubiria aseme halo. Wakwetu akishika simu haraka haraka, nani wamtaka nani, mimi ni mke wake Izudin. Uliulizwa, atakupa details zote. La haula, maana haraka hiyo ya nini? Skut sakit, ngojea. Basi kule Sanaa, wanawake wa Sanaa ilikuwa ukipiga simu wewe, salamu alaikum, salamu. Abu Ahmad, wewe Abu Ahmad mahado, yani ashakujibu hako, basi atakuja saa ngapi? Madri, sijui, basi kwisha. Hataki conversation na wewe. Jeuri, si jeuri. Kwa nini mimi niketi nizungumze na wewe kwa lipi? Una salamu wewe utamwambia basi akija amwambie fulani fulani amekwambia kadha kadha kadha, marhaba, kwisha. Haya vita umuulize we nani yake? Pap. Wewe wataka kufikisha ujumbe, wataka kujua mimi nani yake?
Atakukatia simu. Lakini twende hawa wetu sasa. Hujambo, habari ya siku nyingi, mzima, wewe ndio ule shekhe utoa darasa, nasikia sauti kama hiyo. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Naangalia uslubi wa Qur'ani ulituonesha kuwa mwanamke na mwanamume haifai kuwa na conversation, haifai ila kwa dharura. Akatuonesha mfano wa Nabii Allahi Musa na wale vijana, wale binti wa Nabii Allahi Shuaib. Nabii Allahi Musa alipofika Madian aliwaona wanawake wawili. Qala ma khatbukuma, Nabii Allahi Musa aliwauliza, munani nyinyi, mbona mko kando? Qala ta la nasqi hatta yasdira ri'au wa abuna shaykhun kabir. Kwisha, full information. Sisi hatuwezi kwenda kuwanisha wanyama wetu mpaka watu wote wamalize, na babetu ni mgonjwa. Maanake usije kutuuliza kwa nini, mbona mkuja nyinyi, nyinyi hamna mtu, hamna familia, hamna jamaa jamaa hapa. Nishakupa full information. Kuna swala tena hapo? Nabii Allah Musa akawashajua information yote, hakuna tena story. Akaenda akawanyweshea, walipomaliza wakaondoka. Wakaenda kule kule, yakazuka maelezo ya maelezo, akaambiwa nenda kamwite. Alipokuja alimwambiaje? Inna abi yad'uka liyajziyaka lana liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Baba hukuita kwenda kukulipa ile kazi uliofanya ya kutunishia, sio baba kwa nita nijuaje ataka nini? Ushaambiwa full details. Baba yuwakuita ili akulipe kwa ile kazi ulofanyia. Kuna suala tena hapo? Lakini sasa tuanze hawa wetu. Wewe uko Mombasa kuanzia lini? Sasa nikiwa kuanzia lini, hilo suala lako lina mafungamano gani na mimi kuanzia lini niko Mombasa? Jamanini, uslubi wa Qur'ani wallahi alazim, sisi Waislamu lao tungekuwa twaishi nao tungekuwa hatuna matatizo. Wamuonesha kwamba mwanamke hampi nafasi mwanamume ya kuweza kuzungumza na yeye katika jambo jingine lolote. Mazungumzo yatakiwao ni short and clear. Lakini utaona mtu amfungua conversation ndefu, pengine swala mfupi tu, dakika 15 yeye bado tu. Ulianza lini kuoa? Mke wa kwanza alikuwa na umri. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa kuna eda la kisharia, kuna na eda la Kiswahili. Mwanamke anapofiliwa na mumewe, mwanamke anapofiliwa na mumewe, huyu hana kula, yani sasa atakulisha nani? Mume ndo alokufa. Halazimiwi kupewa nyumba, atapewa na nani? Lakini ni lazima ajilazimishe nyumba. Ikiwa pale alipokufa ni pastahiki ni pake, lazima akae hapo hapo. Na hapa jamani, napenda kutanabahisha, ni makosa, ni makosa. Mimi naishi Mombasa, mke wangu yuaishi Lamu, mimi nife, mke wangu atoke Mombasa au atoke Lamu au hapa kunizika, makosa. Sababu yeye lazima ilazimishe pale pale nyumba aanze kukaa eda. Ni makosa. Mume wa Malindi, mke wa Malindi, wamekuja hapa hospitali, mume amekufa, ataka kwenda kuzikwa wapi? Mke atoke tena makosa. Ni makosa. Mwanamke hafuati maiti, mwanamke mwenye eda hafuati maiti. Mwanamke huruhusiwa kusafiri akiwa na eda, kusafiri kwenda mahala pake. Mume ni wa Malindi, mwanamke uko hapa, nyumba yake tutakuuliza we mke uketi wapi? Mimi nilikuwa nketi na mume wangu Malindi. Afaa kusafiri kwenda wapi? Malindi. Lakini mke uko Malindi na mume alikuwa akiketi Malindi, mume amekufa Mombasa, atazikwa Mombasa, mke atoke ati akuja kuzika kisha arudi tena Malindi akafanya nini? Ni makosa, yuwapata madhambi. Tuko hapa. Angalia, mwanamke alofiliwa na mumewe hakukatazwa kufanya kazi, hakukatazwa ikiwa hakuna mwenye kumsimamia ile kazi ila ni yeye, hakukatazwa. Lakini kutoka kwenda kuzika si dharura. Tufahamiane, Kutoka kwenda kuzika si dharura. Mwanamke hakuna dharura ya kuzika, ile ikiwa hakuna katika wanaume, katika mji wanaume watakwenda wao kuzika, lakini ule maiti wako wa kumzika hakuna. Wewe mke utoke Malindi uyao ati kuzika kumwaga mumeo, alokwambia wewe kama kuna kuagana nani? Tumefahamiana vizuri hapa. Ni makosa, tusiwaruhusu mabinti zetu wamefiliwa watoke hoko watokako, ni makosa. Kule kutoka yeye wapata madhambi. Tutoe wasia, mke wangu wewe ishi mahala fulani na mimi naishi mahala fulani, ikiwa mimi nimekufa mva kuzikwa hapa na wewe uko huko, usije, bakia huko huko ili usipate madhambi. Na wewe mke usione hata uambiwe, manake haswa ikiwa pengine una wake wawili, ameogopa kuja baba, kile chuma cha Mombasa kimetawala, afadhali uambiwe namna. Lakini ukitoka ukija kutoka huko uje Malindi uje mpaka Mombasa, gumanda gupili dhambi. Na wewe wa Mombasa kama mke mume atakwenda kuzikwa Malindi kumfuata, madhambi. Nyumba yako tutakuuliza wewe, nyumba yako iko wapi? Iko Malindi, iko Mombasa, bakia nyumbani. Sasa utaona kwamba sisi eda uketi kienyeji, mtu hivi sasa aweza akanipigia simu mwanamke, salamu alaikum ustadh. Wa alaikum salam, na suala, bismillah. Akaniuliza suala, yafaa haifai kisharia? Yafaa haifai kisharia? Jamani, mimi nimezungumza na nyinyi, yafaa haifai? Yafaa. Si nimekwambia lilokatazwa katika sharia, fala takhadhana bilqauli. Mumewe akifa, yeye atampa sister yake, hebu muulize ustadhi. Ukimuuliza mwenye simu uko wapi, ako kwenye eda. Kwani alioambiwa mwenye eda haulizi nani? Uko vizuri hapa? Mathalan, sisi tumezoea hakuna sharia hii. Mimi na wewe ndugu, baba na mama, bila shaka wewe wamuona mke wangu na mimi namuona, si ndivyo tunavyoishi sisi huku? Wewe na ndugu yako, ndugu yako baba na mama, wewe wamuona mke wake na yeye amuona mke wako, yani mwasalimiana, shemeji salama salama, si ndivyo tufanyavyo? Nani aloruhusu? Hadithi gani? Aya gani? Hakuna, hakuna. Tena liko na la zaidi, utamsikia mtu akitokea mwingine atajifita, ukimuuliza nini, unaambia mume wangu hajanambia nimtokee. Mume alipewa kata, mwaitaje katagori, sijui katalogi, sio la majina lile, mwaitaje ha? Rajista. Alipewa rajista na sharia lini kwamba huyu aweza kumruhusu, huyu aweza kukataza? Yani alipewa authority wapi kwamba wewe mke wako aweza kumwambia mke wangu huyu mtokee, mke wangu huyu simtokee? Alipewa na nani? Ni mila tu, si sharia ini. Si sharia kwamba mimi mke wangu azungumze na ndugu yangu wa kiume, mke wake ndugu yangu azungumze na mimi, si sharia. Ndugu yangu na wewe ambayo kwamba hatujuani hata wazazi, ni sawa sawa wake zetu kwetu, baina yangu mimi na wewe tuko sasa. Ati mimi nikifa au ndugu yangu akifa, mke wake ndo huisita sasa hata kuzungumza na mimi, imetoka wapi? Pale alohalalisha nani na hapa aloharamisha? Haya ni masala tutaka tujiulize, na hili ndio eda likaliwalo. Yani mimi nilikuwa pengine napewa vitu haswa nimpelekee mathalan ndugu yangu. Saa ingine yawezekana wewe na ndugu yako, wewe ukawa umemlea ule ndugu yako mpaka ule ndugu yako ni ndugu wewe na yeye baba na mama, lakini ule ndugu kama yukuita na wewe baba, kwa sababu akinukia tayari wewe ni mkubwa, lakini wewe na yeye ni ndugu. Sasa wewe pengine ukamuozesha, sasa mpaka na yule mke wake akuita wewe baba pia, lakini wewe babake. Sasa yule wewe pengine waweza mpaka ukamtukua, twende nikakufanyisha shopping, hakuita baba, lakini ni babake wewe. Afaa kukutokea, mwafaa kukaa faragha wewe na yeye, lakini mila. Ati leo akifa kuna aya mpya huteremka. Sisi huteremkia upande wa Biblia, Zaburi, Taurati, maana kwenye Qurani hakuna wala hadithi zote hakuna. Sijui iko kwenye Suratul Hamna, kuna sura nyingine huitwa Suratul Hamna, yani hamna kamwe katika mswafu. Ati leo akifa ndio Hataki tena kuzungumza na mimi, akiwa na jambo mpaka mtume mtu. Imeanda wapi? Hili ni eda la kimila, si eda la kisharia. Mwenye eda ameruhusiwa. Mathalan, mwanamke yuwafanya biashara, amefiliwa na mumewe, hana mwenye kumhudumia, anaruhusa kusimamia biashara yake. Ameruhusiwa kisharia kuisimamia biashara yake. Yuwafanya kazi ya serikali, ameruhusiwa, atakwenda kwa mipango ya kisharia. Eda la kufiliwa halina uzito katika sharia, hivyo ni asijipambe, asijitie manukato. Hata ameruhusiwa kisharia, ikiwa yuwakaa nyumba peke yake, aweza kutoka kwenda kwa jirani, lakini usiku arudi alale kwake. Lakini wewe uliowatwa talaka moja au talaka mbili huruhusiwi kwenda kwa jirani mpaka kwa idhini ya mume. Sasa aliowekewa strictly ni upi? Lakini kuna watu nyumbani kukiwa na mwanamke wa eda, kwanza ule mwanamke wa eda paka avae soksi saa zote. Alikwambia mwanamke wa eda uvalishwa soksi, joto hili mutamuua jamanini. Saa zote nkujifinika, alikwambia saa zote ajifinike nani? Ati TV pia zifinikwe, zioo zifinikwe. Sasa kikaa kwenye jumba la zioo utafanya nini? Hey, jamanini, wallahi humdhalilisha mwanamke mwenye eda. Na mwanamke mwenye eda ukamwona una tasbihi hapa paka mlangoni kule. Yaani mwanamke wa Kiswahili akifa kwenye eda peponi mwa kwa mwa, maanake hasengenyi, saa zote kumtaya Mungu. Mi unena mwanamke akiwa na eda afadhali Mungu ampe ofa ya kifo. Maanake huwa kwenye ibada masaa 24. Ngoja atoke kwenye eda. He, huuliza kuna harusi gani zime, maanake haitakiwi. La. Kwa hiyo haifai. Kuna mambo mengine twazidisha katika dini na si katika dini. Kwa hiyo mwanamke mwenye eda ni lazima alazimiane ile sehemu ambayo kwamba alikuweko yeye. Huyu hafai kuipamba, hafai kujitia manukato basi, lakini azungumze, afaa kumpigia mtu simu kumuuliza, afaa kufuatilia wirathi wake. Na haya ni masala tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala, mambo ya kuchelewesha mirathi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.